Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia sifa na salamu ziende kwa kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, nipo katika kipindi chetu cha Ijue BAKWATA. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alijalia kipindi kilichoisha tulizungumza kuhusiana na madhumuni ya BAKWATA, kwa maana katiba ya BAKWATA madhumuni yake ni yapi? Ndugu yangu nikwambie leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea tena katika kuijua BAKWATA katika sampuli nyingine, na kama ilivyo ada huwa siko peke yangu, bali niko na Sheikh Said Taib. Walillahi alhamdu, nimpe kwanza akusalimie, alafu nitakuelekeza nini kinachofuata. Sheikh Said, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri.
Maendeleo? Ijue BAKWATA.
Ijue BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Asante. Walillahi alhamdu. Na hili tunalileta kwa sababu ukijua BAKWATA wewe kama Muislamu, maana yake unapata mustakbali mzuri katika kuendelea vizuri katika kuifanyia kheri na baraka kubwa sana dini yako ya Kiislamu. Nikwambia kuwa leo tutaingia katika muundo wa Baraza Kuu. Baraza Kuu muundo wake upoje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama alivyotuongoza Sheikh Ahmed Kandauma kwamba kama tulivyosema toka mwanzo kwamba katiba karibu zote zimegawanyika sehemu kuu tatu, sio kwa maana nyingine zinaenda mpaka sehemu 10, 10 na ngapi, lakini sehemu kuu zinakuwa tatu, ambayo inakuwa ni utangulizi ambao tunakutana na status yako, tunakutana na wewe ni nani, lakini pia tunakuta madhumuni kwamba wewe shughuli zako ni zipi, lakini baadaye sasa ndo unapata muundo.
Ndio. Ndio.
Na ndani ya muundo humo ndo kuna mchanganuo. Mchanganuo unakuwa kwamba ni ngazi gani na ngazi gani mnakuwepo, lakini nafasi gani ambazo mnazishikilia na majukumu yenu, kwa maana ya viongozi, kwa maana ya wajumbe, wengine wanateuliwa, wengine wanachaguliwa, mnawekanaje madarakani, muda wenu unaisha baada ya muda gani? Hiyo ndio inakuwa muundo.
Ndio.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ukiangalia katika ukurasa wa 7 katika hii katiba ya toleo la mwaka 2018 utakuta ina muundo wa baraza ipatayo mitano. Kuna ngazi ya msikiti ambayo inakuwa chini ya kata, kuna ngazi ya kata ambayo inakuwa chini ya wilaya, kuna ngazi ya wilaya ambayo inakuwa chini ya mkoa, alafu kuna ngazi ya mkoa inayokuwa chini ya uongozi wa taifa, na kuna ngazi ya taifa yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio miundo mitano
Miundo mitano kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
wa Tanzania. Na kila muundo una namna yake ya uendeshaji. Ndani ya msikiti utapata viongozi, utapata kamati zilizopo mle, utapata wanaondokaje na wanatokaje, wanapatikanaje, nidhamu zao, nani anashughulika na nini. Ndani ya msikiti hivyo hivyo, ndani ya kata, ndani ya wilaya, ndani ya mkoa mpaka taifa.
Maanake kila jambo katika watu ambao wanalitengeneza lazima litakuwa na mfumo. Maanake muundo ni mfumo, mfumo ambao utasababisha watu wapite kwenye mfumo ule, kama ihdina sirata almustaqim, kila mmoja anajua.
Ni mfumo. Kwa maana kila mmoja anajua njia yake na wale hawagongani.
Ewa.
Sasa ndani ya muundo ndipo kuna kitu cha muhimu sana ambacho ukisikia hizi taasisi zinagongana, zinagongana kutokana na muundo kama hujakaa vizuri, au kama kuna watu hawakai vizuri ndani ya muundo.
Na muundo kama hujakaa vizuri, ndio ndani ya muundo. Ewa.
Hilo ndio unasikia taasisi zinagombana, zinapigana, na ndio utaona magomvi mengi yaliyoko katika misikiti ni kushindwa kufuata mwongozo ndani ya muundo wa msikiti.
Maanake inawezekana mimi kwenye muundo wangu ambao wa mfumo nipo kwenye idara hii, nikatamani niingie kwenye idara nyingine ambayo haipo na mimi lazima kutakuwa
Na kama hujapewa idara, kwa lazima ubaki kwenye idara yako, hata kama ile ambayo haupo unaimudu na aliyoko kule ni dhaifu, iache ile, sio idara yako. Mpaka hapo mamlaka zilizoiweka idara hii zitaona huyu hamudu, kwa hiyo cha kufanya hapa ni kumuondoa huyu kumpeleka kwingine na huyu aje huku.
Lakini ukitaka kuamua wewe mwenyewe na wote mmepangiwa, hizo ndo zitakuwa vurugu, kwa sababu huyu anaweza kawa anajua kulinda nafasi kuliko kufanya kazi. Yaani ni hawezi kazi ile, anajua kuilinda nafasi
lakini anajua kuilinda na inawezekana katiba
inampa mamlaka ya kulinda. Yaani Utakuta vigezo vyote anavijua, lakini kazi anayotakiwa kufanya haifanyi.
mamlaka ya kulinda.
Kwa hiyo unaweza kukuta kuna migongano ya nia njema lakini haijafuata muundo.
Ewa.
Na kuna nyingine za nia mbaya ambazo hata zikifuata muundo nao ni mgogoro.
Nao ni mgogoro. Mimi walillahi alhamdu, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ijue BAKWATA, nafunguka siku baada ya siku katika kuitazama vyema kabisa katiba ya BAKWATA ambayo ndio mustakbali wa Waislamu wote Tanzania, kwa maana tukiielewa kwa uzuri na kufata miundo yake vizuri, naamini kila mmoja atakaa katika haki yake na kila mmoja atampa mwenzie stahiki yake.
Kabisa kabisa.
Nguzo hizi tano katika muundo ndio nguzo mama, na kuna nguzo ya mwisho kabisa ambayo nimeona ngazi ya taifa. Hiyo maana yake ndio idara Idara ya mwisho
ya mwisho katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hiyo ndio ya mwisho ya taifa.
Ina maana yake imeanzia, muundo umeanzia chini kabisa ukaja mpaka juu, haujaruka hata idara yoyote.
mpaka juu, haujaruka wala unaanzia juu kushuka chini, unaanzia chini kwenda juu, kama tutakavyoona katika ngazi ya msikiti. Mathalan, tutolee mfano ngazi ya msikiti.
Ndio.
Ngazi ya msikiti vimewekwa vikao vipatavyo vitatu. Kikao cha kwanza inakuwa ni kamati ya msikiti. Kikao cha pili inakuwa ni mkutano mkuu wa msikiti. Ingawa hiyo ya tatu ni mkutano mkuu wa uchaguzi, lakini yote hiyo ni mkutano mkuu.
Ndio.
Lakini ni vikao viwili muhimu vinavyoendesha msikiti.
Kwa nini hapo? Maanake ikiwa mkutano mkuu wa kawaida wa msikiti na mkutano wa uchaguzi, maanake mkutano si utakaliwa mmoja. Kwa nini hapo kuna kuwa
na kwamba kuna wakati ambapo kwa mfano hawa viongozi wanakaa miaka 5. Kwa hiyo mkutano mkuu wa uchaguzi utafanyika baada ya miaka 5. Lakini hapa tuna mkutano wa kila mwaka ambao ndo wa kawaida. Ndio maana imebidi itenganishwe. Lakini kimsingi unakuta wajumbe ni wale wale. Na mkutano mkuu wa uchaguzi una vitu vingi, una wagombea, una kupiga kura, kuna msimamizi wa uchaguzi, kuna, lakini hii mikutano mingine mitano ya kawaida haina cha msimamizi. Yenyewe inakuwa chini ya mwenyekiti ambaye ni imamu wa msikiti na naibu wake, alafu na wajumbe. Kwa hiyo ukiangalia kamati ya msikiti ambao sasa inakuwa na wajumbe kwa mujibu wa katiba, wanasema ni imamu wa msikiti, naibu imamu wa msikiti, wajumbe watano waliochaguliwa na mkutano mkuu wa msikiti, wajumbe wawili wanaowakilisha msikiti katika mkutano mkuu wa kata.
Msikiti ndio
Maanake kuna wajumbe wanaotoka kwenye msikiti kwenda kuhudhuria mkutano mkuu wa kata.
Ndio.
Yaani sio kata tu inajitengeneza, inatengenezwa kutoka msikitini.
Inatengenezwa kutokea msikitini. Ndio.
Alafu pia kuna wajumbe wa vikao vya juu wanaoishi na kuswali katika msikiti husika.
Msikiti huo.
Kwa hiyo mkiitisha kamati ya msikiti, kama kuna mwenyekiti wa halmashauri kuu anaishi katika eneo la msikiti na anaswali katika msikiti huo, yeye ni mjumbe.
Ndio.
Kama kuna mufti anasali katika msikiti huo na anaishi katika eneo hilo, yeye ni mjumbe kwa mujibu wa katiba.
Yeye ni mjumbe Kwa mujibu wa katiba.
Sasa hapo unadhani pataharibika wapi?
Hawezi, hakuna kinachoharibika.
Ina maana hawa wote wanakuwa ni wajumbe. Kwa hiyo huyu anatoa uzoefu na mazingira yaliyoko huko juu. Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnapata bahati ndani ya msikiti kwamba hiki tukifanye hivi, hiki tukifanye hivi. Na inakuwa ni privilege kwenu kwamba mna kiongozi wa juu yuko pale.
Lakini pia hivyo hivyo hata kama nafasi yake kubwa, lakini hapo amerudi kuwa mjumbe.
Ni mjumbe.
Yaani maana yake
kuna mwenyekiti ambaye ni imamu.
Kila mtu ana sehemu zake za kucheza.
Ndio hiyo tuliyosema mfumo na muundo. Kwa hiyo mufti pale au mwenyekiti wa halmashauri kuu ni mjumbe tu.
Ni mjumbe.
Hata shekhe wa mkoa pale Yaani anakaa kwa wajumbe.
Ni mjumbe. Asije akasema bwana mimi ndo fulani bwana hapa, niingilie hili jambo.
Kikao cha msikiti hakimuhusu. Sasa na hapa ndipo tunapoona ile migongano sasa. Kwa hiyo shekhe wa wilaya kwa sababu yuko pale na yeye sio imamu wa msikiti. Kuna mashehe wa wilaya wengine ni maimamu wa msikiti, lakini huyu sio imamu wa msikiti. Anatakiwa akae kwa wajumbe.
Yeye anakuja pale anasema bwana mimi kwa kuwa ndo shekhe wa wilaya. Kwa maana yake hapa sasa mimi ndo kikao hichi nakiongoza.
Kwa wiki Wewe unatakiwa uwe ni mtu wa kuelekeza, Kwamba hili liko hivi kwa uzoefu uliopo.
Ni mjumbe, msikilizaji kama mjumbe wa kuelekeza.
Tena usije ukasema hili huku juu sisi hatulitaki. Sio kazi yako. Litakufikia tu. Kwa Kwa sababu wana system nzuri.
Mm.
Alafu mjumbe mwingine ni katibu wa msikiti na mweka hazina wa msikiti.
Msikiti.
Sasa hiyo ndio inakuwa kamati ya msikiti.
Kamati ya msikiti.
Na kamati ya msikiti kazi zake ni shughuli za kila mara, kama sio za kila siku ndani ya msikiti, ziwe za kiuchumi, ziwe za kitablighi, ziwe za kusimamia wageni, ziwe za kuendesha shughuli mbalimbali za madrasa waliozunguka ndani ya msikiti.
Mm. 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 Mm.
Ukiangalia malengo ndani ya katiba, hizo ndio shughuli za kamati ya msikiti ambao mwenyekiti wake ni imamu wa msikiti na wajumbe wote ambao wako ngazi za juu.
Ya msikiti. Ni imamu.
Hapa tunazungumzia ngazi ya kata, tunazungumzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Wanaosali katika msikiti huo au wanaoishi katika msikiti huo anakwenda kuwa mjumbe. Sasa hapa nilichotaka kukieleza watu ambacho wanatakiwa wakielewe ni kwamba kwa wastani utaona ni jinsi gani ambavyo shughuli za maendeleo ya Waislamu zinaanzia wapi?
Eh. Zinaanzia msikitini.
Msikitini. Kwa chombo cha BAKWATA sio vile unavyokiona, mara unasikia kiko kwenye hadhara za kimataifa, mara wanakwenda Moroko, mara hapana.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni hatua ya mwisho ya taifa, lakini huku wenyewe wapo wenye kazi zao, ndio wanaowalisha hawa.
Ya mwisho ya taifa, wenye kazi zao. Mm. Na ndio wanawatengenezea mfumo mzuri na muundo mzuri
Kwa hiyo hiki ndio kikao cha kwanza ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kikao cha kwanza ni kamati ya msikiti.
ya msikiti.
Nitakueleza katika lengo ambalo utaliona. Si nimesema kuna vikao vitatu, ingawa kimoja, ingawa viwili ni kama kimoja, kwamba kamati ya msikiti, lakini pia mkutano mkuu wa kawaida na mkutano mkuu wa uchaguzi.
Vitatu, kimoja, viwili. Mm. Uchaguzi.
Sasa hii yote ni kitu kimoja, kwa sababu unakaa wakati wa uchaguzi na unakaa kila mwaka, kwa sababu wanakuwa na vikao vya kila mwaka vya mkutano mkuu. Hebu uone mkutano mkuu wajumbe wake. Nenda kwenye ukurasa wa 10.
Mkutano mkuu wa msikiti.
Mkutano mkuu wa msikiti.
Naam.
Mkutano mkuu wa msikiti utakuwa na wajumbe wafuatao. Hapa ndipo ninapotaka mtazamaji anisikilize kwa makini, na wewe pia unifuatilie kwa umakini.
Mm. Kwa umakini.
Na mimi nina lengo langu kwa niaba ya mtazamaji.
Na mimi nipo kwa niaba ya mtangazaji na nitamuulizia kwa niaba yake.
Ai, mashallah. Mkutano mkuu wa msikiti utakuwa na wajumbe hawa wafuatao.
Mm.
Hicho ni kikao cha pili katika mfumo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Namba 1 ni imamu wa msikiti.
Mm.
Umeona ametoka kwenye kamati ya msikiti anakuja kwenye mkutano mkuu.
Ewa, anakuja kwenye mkutano mkuu.
Kwa hiyo unakuta vikao vyote viwili anavisimamia yeye.
Yeye.
Kwa sababu akitoka huko kwenye harakati za shughuli za kila siku, lazima aje kwenye mkutano mkuu. Kwa nini anakuja kwenye mkutano mkuu?
Mhm.
Tutaona.
Sawa.
Namba 2 ni naibu imamu, ambaye huyu BAKWATA imempa nafasi imamu ateue naibu wake.
Imamu. Mm.
Ama naibu wanakuwa wanagongana, tukiwachagua wenyewe, unaenda kumchagua, unaenda kumbananisha na mtu, inatokea migogoro.
Mm.
Unakuta huyu ni imamu, alafu analetwa imamu msaidizi, alafu anaanza competition pale.
Mm.
Kama mmeshamwamini imamu, mwacha mlete hata mwanafunzi wake, mwacha mlete hata mwalimu wake, mwacha mlete hata rafiki yake. Sisi tunachotaka safari iende, maadamu awe na sifa za kuwa nani?
Mm. Za kuwa imamu.
Imamu. Kwa hiyo hapa wamesema aliyeteuliwa na imamu wa msikiti. Kwa hiyo imamu wa msikiti ndani ya BAKWATA anateua yeye mwenyewe.
Manake umempa shavu mshikaji wako au rafiki yako. Bwana, pasi hiyo.
Alafu kuna wakati Kandauma unaweza mambo yasiende kwa kuwaweka watu wawili mahali ambapo pamoja, alafu hawaendani.
Kweli hilo ni tatizo.
Alafu usilazimishe watu wapendane, usilazimishe.
Hiyo haiwezekani.
Na wasipopendana maanake ile kazi itakwama.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta viongozi wengi hawajui namna ya kusimamia kwamba hapa nimewaweka huyu na huyu wanagongana, matokeo yake safari haiendi.
Kweli, na ndio inaleta migongano na mivurugano mikubwa sana, kwa sababu watu wasioendana maana yake hawezi kuruka pamoja.
Hawezi kwenda. Sasa wao wanasema huyu afanye kazi yake na huyu afanye kazi yake. Itakuwaje afanye kazi yake? Huyu ni imamu mkuu na huyu ni imamu msaidizi.
Ewa. Ewa.
Kazi ipi atafanya? Kwa sababu ni moja.
Wakati wa kazi yao ni moja.
Huyu anatakiwa amwagize afanye, huyu afanye wakati hayupo, amuelekeze nenda kaniwasili. Siku nyingine utakuta yeye mwenyewe anasimama anajitungia maneno. Salamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna mgeni hapa tunatakiwa tumchangie. Imamu mkuu hajui nini kinachofuata, ugomvi tayari.
Do. Ugomvi unaanzia hapo. Kelele inaanzia hapo.
Lakini mwingine ni wajumbe wote wa kamati ya msikiti. Kwa hiyo wajumbe wote uliowaona huku hapa tunazungumzia hata wale viongozi wanakuja huku ni waumini.
Mm. Mm. Hapa hata viongozi nao pia wanakuwa wajumbe, ni waumini.
Sawa.
Ewa.
Namba 4 sasa, ambayo ndio hoja yangu.
Mm.
Waumini wote wanaoishi na kuswali katika eneo la msikiti huo. Hiyo ndo nukta.
Nukta muhimu sana hii.
Ewa. Hii nataka kueleza nini? Yaani kwa nini sisi tunasema ijue BAKWATA? Nataka ujue kwamba BAKWATA inaanzia wapi. Umeona kikao cha pili. Hiki kikao ndicho kinachochagua kamati ya utendaji ujue. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hiki ni kikao cha kwanza.
Ndio. Ni kikao cha kwanza hichi.
Kwa sababu hiki ndio kinachochagua kamati kuu, kamati ya msikiti.
Kamati ya msikiti.
Sio kamati ya msikiti inaletwa, kwa sababu ukiangalia moja ya kazi zake kuwa ni kwamba kumchagua, wanasema kupokea taarifa ya uteuzi wa imamu wa msikiti kama ilivyoletwa na baraza la mashehe la wilaya, kumchagua katibu wa msikiti, kumchagua mweka hazina, kuwachagua wajumbe wawili wa kuingia katika mkutano mkuu wa kata ambao tumeona huku ni wajumbe, kuwachagua wajumbe watano wa usuluhishi wa migogoro katika msikiti, alafu kupokea na kuzingatia taarifa ya kamati, kupokea na kuzingatia taarifa za mapato na matumizi.
La wilaya. Ndo mtendaji. Tumeona ewa.
Unaona? Lakini kumekuja na mamlaka zingine huku za kumsimamisha nani, kumwachisha nani. Lakini lengo hapa nataka kukuonyesha kwamba na mtazamaji wetu kwamba hiki kikao cha mkutano mkuu ndicho kikao cha kwanza katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambacho kinawahusisha waumini.
Ndio. Kinawahusisha waumini.
Waumini.
Kabla kama umemaliza au kama unaendelea kutilia nyama, ni kuweke pozi hapo na mtazamaji naye pia.
Nimeweka hapo. Naam.
Mimi hapa kuna swali nimelipata hapo hapo katika kutilia nyama, inawezekana akawa anajiuliza wale board of trustees, Maki ufikia wakati hapa naona imamu ana nafasi kubwa, lakini kuna wakati wakishaingia ile board of trustees, mtu kamaliza tu kastaafu huko, anakuja yeye ndo anakuja kwa bodi ya wadhamini tena, imamu hana nafasi.
Naam.
Hapa kidogo hebu tufungue.
Swali zuri sana ambalo ni utata mkubwa sana. Kwanza, katika mfumo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ndani ya msikiti hamna bodi.
Ndani ya msikiti kwa nini hakuna board of trustees?
Hakuna bodi of trustees. Board of trustees ambayo ni registered trustees of the Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA, ni moja. Ni moja tu.
Kwa nini ni moja?
Ndio muundo wake sasa. Ambao sasa ukienda huku ngazi ya taifa, wapo wadhamini hao ambao ndio wanamiliki misikiti yote, wanamiliki viwanja vyote, wanamiliki any property ambayo ni transferable na ambayo sio transferable. Kwa hiyo ukisikia kuna bodi ya msikiti na imesajiliwa RITA, huo sio msikiti wa BAKWATA.
Hapo ndio tofauti sasa.
Ehe. Kwa sababu bodi ya trustees ya msikiti ule inaongoza msikiti ule tu. Bodi iliyoko ndani ya BAKWATA inaongoza misikiti yote. Kwa hiyo ukiambiwa huu ni msikiti wa BAKWATA, pale kinachokwenda kufanyika ni kumchagua imamu, awepo naibu wake, wajumbe na kamati ya msikiti, na waumini wote ndio wamilikaji wa ule msikiti, watachagua viongozi wanaowataka.
Ule msikiti. Lakini board of trustees inatokea kule ngazi ya juu kabisa.
Yanatokea ngazi ya juu kabisa. Na wako 9. Kati ya 3 mpaka 10.
Mpaka 10.
Itategemea, wanaweza kawa 3, 5, 7 nini, inategemea wao wanataka. Lakini kwa mujibu wa sheria ya Trusteeship Act inasema kati ya 3 mpaka 10. Sijajua kama imebadilika.
Kwa maana yake kwa namna hiyo sasa nikimuona board of trustees mwingine kwenye msikiti mwingine, maana yake huo ni msikiti wao, sio msikiti wa BAKWATA.
Sio msikiti wa BAKWATA. Msikiti wa BAKWATA wadhamini wake ni mmoja tu. Ni kundi moja tu.
Ni kundi moja.
Kama wako 9 ni hawa wanaongoza nchi nzima. Na viwanja vyote vya shule hivi, viwanja vyote vya michezo, misikiti yote, mashule, wakfu zote zinatakiwa ziandikwe the Registered Trustees of the National Muslim Council of Tanzania. Basi.
Sheikh Swedi, mimi nitakuwa nalo lingine na mtazamaji pia atakuwa nalo hapa. Bado kuna kitu hapa bado kina kama kwenye kolomeo kinanicheza cheza hivi. Ikiwa kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ndicho chombo ambacho chenye usimamizi wa masala ya kidini kwa Tanzania kuhusiana na Waislamu, inakuwaje tena mtu mwingine anaweza akawa labda na taasisi nyingine, lakini lazima taasisi hiyo lazima kwanza kule itakaguliwa na itaita taarifa zake BAKWATA.
Ndio.
Inakuwaje tena sasa inakuja kuwa na board of trustees wa kwake yeye mwenyewe?
Nilieleza mwanzo katika vipindi vilivyopita kwamba pamoja na BAKWATA kuwa ndio yenye mamlaka ya kutetea na kusimamia Waislamu nchini, bado Iko nafasi ya taasisi zingine kufanya kazi kwa niaba yake, kwa sababu BAKWATA haiwezi kumiliki vitu vyote.
Sawa.
Kama nilivyosema hata kwenye serikali. Katika serikali inaendesha mashule, inaendesha mahospitali, lakini haijazuia taasisi zingine kuendesha kwa niaba yake. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine BAKWATA inaendesha, ina misikiti yake, na bado kuna taasisi zingine ambazo zilipitia BAKWATA na zinatakiwa zitoe taarifa BAKWATA, na zenyewe zinamiliki ardhi, zinayo haki ya kisheria ya kumiliki ardhi, ya kumiliki majengo yasiyohamishika na mali zisizohamishika na mali zinazohamishika, wanayo mamlaka hayo. Hiyo haiondoi authority ya BAKWATA iliyonayo kwamba hawaendi kupeleka taarifa. Kwa hiyo ni sana mtoto baba amepata wake zake, ana watoto, lakini na watoto nao wanaenda kupata wake zao na wana watoto. Hii haiondoi huyu mtoto kumuita baba eti kwa sababu yeye anaitwa baba. Yaani huu ndio mfumo wa KiBAKWATA.
Na ndio muundo huo.
Ndio muundo huo ndio nataka.
Hebu nipe lolote la kumalizia malizia hapa.
La kumalizia labda ambalo unatakiwa kulieleza ni kwamba baada ya ngazi ya msikiti tumekuja mkutano mkuu. Baada ya hapo sasa ngazi zinazofuata, si tumeshirikisha waumini huku, ngazi zinazofuata ambazo ni za kata, ni za wilaya, ni za mkoa, hizo zinakwenda kwa uwakilishi.
Ewa.
Lakini huku tushawahusisha waumini kila kitu.
Tushahusisha waumini, sio tena tunatoka wote waumini tunakwenda
Kwa hiyo hapa waumini wakishashiriki wao wanateua uwakilishi. Umeshaona hapa wajumbe wawili wa kuingia kwenye, kwa hiyo tutakavyokuwa tunakwenda ni uwakilishi, uwakilishi, uwakilishi mpaka taifa.
Wajumbe wawili kutoka mpaka taifa.
Hatuwezi kuchukua waumini wote milioni 20 wote wakafanya mkutano mkuu wa BAKWATA taifa. Kwa hiyo uwakilishi unaanzia hapa chini, na taasisi zote na vyama vyote wanafahamu kwenye shina kuna vyama, kuna wanachama. Lakini mkivuka tu mkaenda kwenye kata wanaenda wawakilishi.
Wanaenda wawakilishi ndio.
Mshatoka kwenye kata mkaenda wilayani wanaenda wawakilishi.
Naam. Wana wawakilishi
Hivyo hivyo. Kwa hiyo nilitaka kusema ni kwamba uwakilishi ngazi ya msikiti ndio chombo kinachowahusisha Waislamu wote, na mle ndio tunapata watu wa kutoka hapo kusafiri nao kwenda wilayani, kwenda mkoani, mpaka wapi? Mpaka taifani.
mpaka ngazi ya taifa. Mimi nikushukuru sana Sheikh Said Taibu, kwa maana mimi binafsi Ahmed Kandauma naijua BAKWATA kwa kiasi ambacho ninavyoendelea kuidodoboa hii katiba ya BAKWATA nimepata picha, na ninatumaini mtazamaji wangu naye pia na msikilizaji atakuwa ameanza kupata picha ya kuijua BAKWATA. Nikwambie ya kuwa tunaweka nukta na tunaweka pozi hapo. Mwenyezi Mungu akitubarikia tutarudi tena katika kuendelea kuijua BAKWATA kwa undani kabisa, kwa sababu ina mustakabali mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwa Waislamu katika maendeleo yao na kuhusiana na chombo chao cha BAKWATA. Mwenyezi Mungu akitubarikia, insha Allah tutakutana wakati mwingine, na nilikuwa naye Sheikh Said Taib, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.